Mimi kwa sababu ni kipigo ambacho kilikuwa sio size ya JKT. Hii password kwa nini wachezaji wa Yanga wameitoa?
Na wewe unapeleka lawama kwa wachezaji.
Na yote haya yamewasababisha hawa wachambuzi. Hawa wachambuzi ndio wamesababisha haya yote mpaka leo hii timu inakwenda kufungua password. Hichi kichapo kilikuwa cha Simba tarehe 1, na inshallah niwaambie kipigo cha leo Simba nakwenda kumpiga goli 7.
Kizinga mnyama huyu
Naenda kuvunja rekodi. Nasemaje? Naenda kuvunja mpaka rekodi. Rekodi ya magoli 3 waliyopata mzee wao na kwenda kuivunja pale katika gereza kuu la Guantanamo Bay.
wanasema kama kule ni gerezani, wao ndo manyampara,
Nyampala ni nani gerezani? Si mfungwa kama mfungwa wengine. Nimesikitika kusema na narudia, viongozi wa Yanga niwapongeze. Tulihitaji huyu mfungwa sugu ambaye ni Simba, naye aende kaonje hiyo turajiwe. Unakutana na JS Kabylie unamswenka ndani. Unakutana na Faraba tunaswenka ndani. Unakutana na Singida Black Star goli la Pacome swenka ndani. Unakutana na wakina Azam wakina nani swenka ndani. Kwa nini huyu mfungwa sugu asiende naye katika gereza kaongea na wafungwa wenzake?
kwamba zamu yake imewadia.
Unamfunga Simba, unakutana na Simba unampeleka Ukonga Segerea katika gereza dogo kama lile. Simba anatakiwa kuingia kwenye gereza kuu la Guantanamo, gereza ambalo lina mlango mmoja wa kuingia wa kutoka hakuna. Mlango mmoja tu wa kuingia kutoka hakuna. Na ukiingia mule unakwenda kuzungumza na wafungwa wakuambia walichokikuta ni kitu gani.
Ni kama Kizinga Depo anaanza kutuma salamu.
Sio ameanza kutuma Depu. Kwanza niseme tuwapongeze viongozi wa Yanga kwa kazi kubwa wanayoifanya, kwa maana unajua unaposikiliza maoni ya benchi la ufundi ni wazi nyinyi ni viongozi bora. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans walitoa nafasi ya mapendekezo ya benchi la ufundi na wameyafanyia kazi. Mwalimu Pedro ambaye kuna wachambuzi walianza kusema kwamba timu inampalia, huyu huyu ndo aliyependekeza ujio wa Pedro, nani ujio wa Depu. Lakini amekuja Depu, unaweza ukaona kazi chafu ambayo anaifanya. Leo hii ameingia kambani. Umeelewa? Lakini nasikitika kuona kuna wachambuzi hawamzungumzi vizuri. Yaani wao na Libasse tu.
Na wanamzungumzia vibaya.
Yaani wao na Libasse tu.
Na wewe upendi.
Libasse amekutana na wachezaji wametoka kulima shambani. Timu imekuja pale Libasse kipindi cha pili dakika 45 hata goli huna, na kati wachezaji wameacha jembe mashambani huko. Alafu atakao kukutana na Yanga, msiba huu. Msiba mkubwa huu.
Hujamzungumzia ni Seo Ura Kizinga. Kama unamkwepa kwepa.
Nasemaje? Awe Anicet Aula awe nani? Kama hujakutana na Yanga bilughati Arabia ba Mansura, yani katika lugha ya Kiarabu wewe hauna kitu. Kama hujakutana na Yanga wewe huna kitu.
Hemu irudie hiyo Kizinga.
Nasemaje? Umemsema Anicet Aula, umemsema Libasse Gueye na wengine wakina nani? Hawa wote kama hawajakutana na Yanga bilughati Arabia aba Mansura, yani katika lugha ya Kiarabu wanasema hamna kitu kabisa.
Kwa hiyo tuseme na Depu sio bora mpaka akutane na Simba.
Sio Depu sio bora. Depu ni bora, yuko kwa watu bora. Sawa, unaizungumzia Yanga ambayo ilikatiwa tamaa na Watanzania na wachambuzi wa mpira wasiojua mpira wakaikatia tamaa Yanga, lakini Yanga hiyo hiyo ndio imekwenda kuonyesha mfano wa timu zingine wa kuigwa katika michuano ya klabu bingwa. Sisi tumetoka, lakini hatufanani na wao.
Anye mmetoka lakini wanasema
Hatufanani na wao. Yanga tumetoka na alama 8. Yanga tumefikia malengo yetu kwenye michuano ya klabu bingwa.
Yanga Afrika.
Wamewabatiza jina la kazi bure, lakini alama hazijawasaidia.
Nani ametoa kazi bure?
Wameambia alama hazijawasaidia kwenda popote.
Anasema nachozungumzia mimi nasemaje? Kwamba Yanga tumefikia malengo yetu. Mtu yoyote yeye ndo amefeli kwenye maisha yake.
Malengo yenu yalikuwa ni kufika point 8 tu.
Malengo yetu sio kufika pointi 8, malengo yetu ilikuwa ni kuingia hatua ya makundi. Simba malengo yao ilikuwa ni kuingia wapi?
Robo finali wenzenu.
Walisema malengo yao ni nusu finali. Sasa kati ya wao na sisi nani amefeli? Kati ya Simba na sisi nani amefeli? Tuambie, hii Yanga imetengenezwa kwa ubora mkubwa. Hii Yanga viongozi wamekaa chini wameitengeneza, na hii Yanga mifumo yote transformation na vingine vyote mnavyoviona ni vitu ambavyo watu wameenda kusoma. Tumeenda kuingia mikataba na La Liga, wataalamu wa mpira duniani wakatufundisha. Wewe hujaenda kokote, unataka transformation, unaenda mpaka kucomment kwenye ukurasa. Transformation hujaenda shule? Are you serious? Eh? Nenda hata pale kwa Eris ukasome, ujifunze namna ya uendeshaji wa klabu, namna ya uendeshaji wa mpira. Tunasikitika kwa kuna vitu vingi wanatakiwa wao wajifunze kutoka kwa Yanga, na tunakwenda kutoa adhabu kubwa.
Anakusikiliza vizuri hapo. Kizinga anakusikiliza vizuri sana.
Naam.
Umeona huyo hapo?
Yuko wapi?
Huyo hapo.
Ah, bana ulinzi upo kweli hapa? Ulinzi upo?
Si goli tano zinakulinda zile.
Gotanzo analinda, Kamanda Muliro yupo? Haijua hiyo. Niseme kitu kimoja. We bwana, kama roho yako ni nyepesi, usije ukaenda Zanzibar. Usiende Zanzibar.
Kama roho nyepesi?
Niwaambie wana Yanga, jiandae kuanzia sasa.
Safari ni moja, one way mpaka New Amani Zanzibar. Twende tukajazane katika majukwaa yote. Ikibidi sisi ndio tuonekane wote wana Yanga kwenye majukwaa yote. Kolo asipate hata sehemu ya kukaa. Kwa sababu naamini kwa hichi kipigo walichokipata leo JKT, sidhani kama kuna mwana Simba wote atakayekwenda Zanzibar. Hawezi kwenda. Kipigo alichokipata JKT siku ya leo, kama wewe mwana Simba utakwenda Zanzibar, wewe sidhani. Wewe utakuwa sijui utakuwa na mtu wa namna gani.
Na wao wanasema wamejipata.
Wamejipata kwa lipi?
Uone wanavyoshinda.
Leo wanakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Niwaambie wana Dodoma, mna kila sababu ya kuliheshimisha jiji. Nchi imeamua kupafanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Mna kila sababu ya kwenda kuheshimisha nchi. Dodoma, nendeni mkafanye kazi yenu. Pigeni Simba huyo. Kama Mtibwa amekalisha tembo, wewe nani usimkalishe? Mtibwa mtoto mdogo. Azam FC amepiga nje ndani, wewe nani? Usiandike historia ya maisha yako kumgaragaza mtu. Nendeni mkafanye kazi yenu vizuri, tupo tunawalinda.
Kifungo kimeisha cha Jonathan Sowah.
Kifungo Jonathan Sowah kashatoroka.
Yupo Zanzibar.
Katoroka jela. Ataenda? Hawezi kwenda, anaendaje na kati sisi tumeshamvuruga akili? Tayari tushamaliza. Huwezi kumsema rais wa vilabu vyote barani Afrika afu kabaki salama. Ile ni kesi aliuziwa ile. Hey, yeye ana ugomvi na amesema. Lakini licha ya kusema, hata kama Jonathan Sowah angekuwepo, yule anamsumbua nani? Jonathan Sowah tumekutana naye mara ngapi? Lakini akichezea kichapo vile vile.
Yule ana maajabu yoyote.
Hana chochote ambacho anaweza akatusumbua sisi kwenye mpira wetu. Na sio yeye tu, hata wachezaji wengine waliopo Simba. Ndio maana tumesema kipimo cha wachezaji wote ni siku ya tarehe 1. Na tuwaambie wana Simba, sio sehemu ya kujimaliza sana. Kwa sababu acheni wachezaji wenu wafike mpaka tarehe 1 ili mwende mkawapime yaliyomo yamo au hakuna. Kwa sababu kama umeshindwa kupata alama 3 dhidi ya Yanga, jua kwamba ulichosajili wewe umesajili hamna kitu. Hey, yani wewe ulichosajili hamna kitu.
Mpira una matokeo matatu. Zanzibar mkikosa matokeo itakuwa ni tafsiri ipi ya kimchezo kwenu?
Mpira una matokeo matatu, lakini amini ninachokwambia, kama wewe umekuwa ukikutana na JKT hii unamfunga kila unapokutana naye, ni wazi kabisa kwenye mpira kwako wewe, kwa yule unayekutana naye na kumfunga kila wakati, ala mambo ya matokeo matatu hakuna.
Wao wanakuja kujiuliza baada ya kufungwa mara 6 mfululizo.
Wajiulize, na sisi tupo kwenye mwendelezo wetu. Mimi naamini Simba, mimi tarehe 1 naenda kumfunga kwa sababu sina pressure. Yaani mimi nakuuliza wewe, yaani watu wa Simba yaani wanajiamini vipi? Yaani wewe ujeuri wa kusema unaenda kumfunga Yanga pale, ndio waende wakakutana na cha moto na tunakuwapeleka wewe unapajua.
Wanaamini sasa hivi timu yao ni nzuri.
Tumetoka Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho lini kucheza Benjamin Mkapa? Mechi yetu ya mwisho wakati tunaingia makundi, si ndio? Hatujawahi kukanyaga tena pale. Nikumbushe kama tuliwahi kukanyaga pale. Kwa hiyo tuko wapi? Gerezani, gereza kuu. Mpaka aseme aenda kaombe radhi wa Tanzania na rais wa vilabu vyote barani Afrika, naomba radhi. Niliteleza mimi kijana wako, wana Yanga wote mniruhusu niende nikafanye kazi. Ataruhusiwa.
Kizinga.
Na bado kuna mtu tunamsachi hapa. Cheupe tunamsachi. Mimi nakwambia kuna mtu wewe unashindwa kwenda kusimamia wakazi wa Kariakoo. Kuna vibaka wengi Kariakoo ujue. Kama diwani nenda kasimamie pale, unakuja kutuchokonoa sisi. La kwetu tutalipata ina da unaka kastajibu Amina anaanza kusachi mwezi mtukufu.
Kwani diwani amefanya nini Kizinga?
Anakuja kutuambia sisi tumefeli. Malengo yetu wana Yanga ni kwenda hatua ya makundi. Tumekwenda hatua ya makundi, tumefaulu. Sisi na Simba, Simba alisema malengo yake ni kwenda nusu fainali. Amefeli, amefaulu. Hajafika nusu fainali, amefeli, si ndio? Sisi malengo yetu makundi, tumefaulu, tumefeli.
Amefaulu.
We nani? Who are you by the way kwenye Yanga? We nani wewe? Hiyo kadi ulipewa kadi gani hiyo? Namba ngapi? Simba mkubwa wewe, unalia nao? Nakwambia Manara, nenda kaungane na wana Simba wenzako kwenye kipigo. Wenzio wanalia, tunakwenda kufumua mara 7. Na wewe ungana nao mkalie wote kwa pamoja. Kwa nini wakimbie?
Amesema atakuja visiwani Zanzibar kutazama mechi.
Aje tunamkaribisha, alie na wenzake. Na mimi nataka hivyo. Na aje na rangi nyekundu, akalie na ndugu zake.
Maana papo akapata matokeo.
Mara
Hapo akapata matokeo.
sasa hiyo paha ipo. Kwenye Simba na Yanga pa toa. Lakini toa, huenda toa.
Wamepata matokeo Simba.
Hawawezi kupata kwa sababu nilishasema. Chungu tulichowatia, chupa tuliowatia Simba tunatoa, tunagema, tunapiga, tunarudisha. Wewe unapata wapi? Sikiza nikwambie, kimsikiza vizuri Jonathan Sowah anakuambia viongozi, uongozi mzima ndio unaofanya haya yote yanatokea kwenye timu ile. Sheikh na Harris na Vice Arafat na viongozi wote ambao wamekwenda shule wamesoma, wanaongoza kila wakati vikao kwa ajili ya ujenzi wa timu yetu. Wewe ambaye tangu vikao vya mwisho unawafukuza wanachama, mnagombana pale, mnazima umeme kwa sababu mnakula na ubwabwa. Leo hii unataka uende ukasimame mbele na viongozi wa Yanga. Are you serious?